Na mtazamaji, na katika taarifa yetu nyingine, zaidi ya familia 200 kutoka vijiji vya Givole, Gidagadi, Buyangu, Igambo na Gamande katika eneo bunge la Hamisi, kaunti ya Vihiga, ambao wameathirika na uvamizi wa funza na kunguni, hali inayoathiri pakubwa hali yao ya kiafya. Kwa mengi zaidi, niruhusu nimpishe mwanahabari wetu Claire Nyako ambaye amewekea taarifa hiyo sauti, taarifa ambayo imeandaliwa na mwanahabari wetu Kenneth Chagara.
Waathiriwa hao sasa wana kila sababu ya kutabasamu baada ya shirika la Msalaba Mwekundu kwa ushirikiano na Rogers Bwosi Foundation kujitokeza haraka kwa kuwatibu na kunyunyiza dawa ya kuzuia wadudu hao katika sehemu wanazoishi.
Jina naitwa Edwin Lahalwa nikiwa County Coordinator wa shirika la Msalaba Mwekundu. Leo hii tumepartner na Bwosi Foundation kutoa jiggers katika eneo ya Givogi area, Hamisi Sub County, Vihiga County, na tuko na mradi tofauti. Tumeshukuru Bwosi Foundation kwa kuwa ameweza kutukumbuka sisi kama idara ya Kenya Red Cross. Alafu kuna vitu mbili tatu ambazo pia tumefanya na yeye pamoja. Tutaweza kufikia angalau nyumba 200 katika hii eneo na tutazidi kukava Hamisi kwa jumla. Alafu tukipata msaada mwingine tutakava Vihiga County mzima, ndiposa tuweze kupunguza madhara ya funza.
Wakizungumza na wanahabari baada ya kuzindua rasmi zoezi hilo ambalo litaendelea kwa zaidi ya wiki moja, maafisa wa Msalaba Mwekundu pamoja na Bwana Bwosi wametoa wito kwa wahisani wema kushirikiana nao kwa minajili ya kuangamiza funza na kunguni.
Red Cross kutoka Vihiga County, na tumefurahi siku ya leo sana kukuja kusaidia wagonjwa hapa Givogi. Na hii ni launch tu, tunataka tutembee Hamisi yote ili tusaidie wananchi wa Hamisi. Na naweza sema sisi kama Red Cross we are a volunteering. So we are a volunteer organization. Kwa hivyo tumetoa vijana wetu wa volunteer wakuje kutoa watu jiggers, watembee kwa manyumba wakiweka madawa ya kutoa viroboto.
Na pia kaswa hapa, mimi kama mkazi wa Hamisi nimeweza kuona ya kwamba ni jambo ambalo linasumbua sana jamii zetu. Kwa hivyo pamoja na Red Cross siku ya leo tuliamua tuanzie hapa Givogi na tutaendelea kusaidia katika hii kuangamiza funza. Jambo watu wengi huwa wanafikiria ni jambo rahisi, lakini ukiangalia vile wale ambao wameathiriwa wanapata shida, inakuwa ni vizuri kuja pamoja kusaidia.
Aidha, takwimu ikionyesha kwamba kaunti ya Vihiga imeathirika zaidi na uvamizi wa wadudu hao kwa asilimia kubwa ikilinganishwa na kaunti zingine nchini.
Vincent Omsinya, registered clinical officer, currently working at Buyangu Health Center, which is a mission hospital. And I've been at this area for almost 8 years, and the major problem has been eradicating the jiggers that maybe we may recommend them to use for complete eradication. Some even needs change of their home structure, the house structure and so on, for the cracked cemented houses. If you explain more about it, how to ensure the cracks have already been rectified, they will always complain that lack of finance, their low standard of living is.
Nikiarifia runinga ya Magharibi, jina langu ni Claire Nyako.